Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bana, karibu sana mtazamaji wa Sanga TV. Nipo na God Yanga hapa kwa namna ambavyo t-shirt yake nyuma inasoma God Yanga, lakini pale kuna picha ya Beida. Lakini chini ni jina la Kefa Kayombo. Bana, karibu sana mtazamaji wa Sanga TV. Bana Godi, Mwarabu ambaye yupo Tanzania.
Mwarabu ambaye bado anaishi katika ardhi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, kiboko ya madunduka, niko hapa God Yanga, niambie
Bana, ligi kuu soka Tanzania bara ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika.
kabisa.
Lakini vinavyoendelea vinaweza kutusikitisha kwa namna ambavyo mambo ni mengi. Taarifa zinatoka, vilabu vitano vimegomea kusalia mechi ambazo zimebakia kucheza. Hii taarifa umeiona. Kwako unasemaje Godi?
Yaani kwanza mimi nilikuwa na vishauri na vilabu vingine ambavyo vilionewa kwenye mechi, inawezekana walichukulia ni matatizo ya kibinadamu, lakini kwa kuwa wameona mfululizo wa kuonewa kwa wengine, walipaswa waandamane na kusimamisha kabisa kwamba hawapaswi kuendelea kucheza ligi mpaka wapate majibu ya kwa nini kuna mwendelezo wa hivyo vilabu kuonewa katika mechi za ligi kuu Tanzania bara. Yaani sio kitu chepesi na wala sio kitu ambacho labda unaweza ukakiona hakipangiki. Ni kitu ambacho kimepangwa na unaona utaratibu wa mpira wetu ulivyo. Haiwezekani kuna refa anachezesha mechi 5 6 kwa timu moja wakati kuna refa hajawahi kuchezesha mechi zao. Yaani hicho ni kitu ambacho kwa taswira ya kawaida tu mpenzi wa mpira wa miguu anajua kabisa hapa kuna matatizo. Haiwezekani ligi yetu iwe na marefa 10 ila refa mmoja anachezesha mechi 15 za timu fulani na refa mwingine anachezesha mechi 5 za timu fulani, alafu kuna refa huku achezeshi huku hata siku moja, ila refa wa huku anaweza akaenda kwenye mechi za huku. Hicho ni kitu ambacho ukikifikiria tu, ukikitafsiri vizuri utagundua kuna shida, kuna mtu ambaye amejipanga. Lakini ukifuatilia football over the world ni kitu cha kawaida, refa hukuchezesha huku hukuchezesha huku, kwa sababu hakuna refa ambaye amekuja kwenye Premier League kwa ajili ya kuchezesha timu moja. Marefa wanatakiwa waje wachezeshe timu zote. Unachezesha mechi ya Singida, utachezesha mechi ya Pamba, haiwezekani. Na kwa nini CAF wanakuja Tanzania waone marefali labda yule wakati Arajiga anayefaa mmoja, waje wamuone Mohamed Mkono Kibendera mmoja, wamuone na yule mwingine, basi wamemaliza, yani watatu tu.
Kwa nini sio wengine?
Kwa nini sio wengine? Kwa nini Arajiga anafanya maamuzi ya kifutiboli anapokuwa uwanjani yanayofanya yeye aonyeshe anaona? Kwa nini wengine wasionyeshe kwamba wanaona matukio ya timu fulani? Kwa hiyo kuna namna ambavyo na vishauri baadhi ya vilabu.
Godi
Sisi Young Africans tumeonyesha msimamo wetu, hatuchezi, hatuchezi na hatuchezi.
kwamba mchezi.
Na tunaonyesha huo msimamo kiume kabisa, hatuyumbishwi na mtu, hatutocheza, hatutocheza hata iweje, hatutocheza, kwa sababu tunaonyesha namna gani ambavyo ligi inatakiwa kuendeshwa. Lakini hao ambao wameshindwa kusimamia hayo mazingira na wanaona wanaonewa, na wao wanapaswa kuiga kwa club kubwa zaidi.
Godi, unaunga mkono hii taarifa kwamba vilabu visimalizie mechi ambazo zimesalia?
Naungana nao kama kuna uwezekano wanaweza wakasusia, na hata Singida anaweza nikamshauri hata mchezo wake wa nusu fainali asitwange, kwa sababu atanyongwa tena.
Singida?
Ushajua unanyongwa, sasa unacheza nini shekhe? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano Singida Black Stars, umecheza mchezo wa kwanza na Kolo wa ligi kuu, umeonewa. Umecheza mchezo wa pili wa ligi kuu, unapata penalti upewi, mwenzako anafunga kamkumbe kamkumbe anapewa. Matukio yako wewe refa apulizi, ya mwenzako anapuliza. Wewe mchezo unaofuatia nusu finali unaenda kucheza kwa kazi gani? Kwa mfano wewe ndio Singida, yaani unaenda kwa ajili ya nini? Si wampe tu matokeo, sio mimi tu. Lakini hiyo nilimsikia hata naibu waziri Hamisi Mwinjuma alisema hivi, CAF asitusumbue, kama kuna timu amezipanga kuwapa ubingwa awe bingwa tu, kuna haja gani ya kucheza?
Awe bingwa. Sahihi.
Si aliona kwamba CAF labda wanatuonea.
Wanatuelewa.
Na sisi kwenye ligi Kama kuna timu imeandaliwa kwa bingwa, si apewe.
Godi, naomba urudie hapa.
Sasa kuna haja gani watu kucheza mechi? Sasa ngoja nikuulize.
Naomba urudie kwanza kabla kwenye ligi.
Kwenye ligi kama kuna timu wameona ina haki ya kuchukua ubingwa msimu, yani wanatakiwa wapewe ubingwa, kuna haja gani ya kucheza mechi?
Unaamini kuna timu inaandaliwa kuwa bingwa msimu huu?
Ha, wewe uoni? Wewe unataka kuhadisiwa. Timu ikicheza trend refa, timu ikicheza refa anatoka na maana security. Yaani kwa nini mechi nyingine mpira ukiisha marefa anapeana mikono na wachezaji, bwana mpira umeisha vizuri, tumetwanga vizuri, refa kachezesha vizuri, watu wanaondoka, kila mtu anaondoka vizuri. Kwa nini mechi za timu nyingine refa anaondoka, oya huku kuna security, huku security, huku security, huku security? Kwa sababu gani?
Godi, unaamini kuna timu zinaonewa kwenye ligi?
Nyingi sana zinaonewa.
Hadi Young Africans wakiwemo?
Nyingi sana zinaonewa. Nyingi sana zinaonewa. Sisi hakuna kutonea kwenye hii ligi. Sisi wenyewe majiant. Sisi ni majiant kweli kweli, wakutonea hayupo. Ila tunataka mpira wa Tanzania usimame.
Kwa hiyo
Wakutonea hayupo, na ndio maana unamuona mfano huyo Dunduka huyo Kolo. Kawafunga watu wote kwenye ligi, lakini si kashindwa kutufunga. Wewe unadhani kwa sababu gani? Si majiant. Yaani sisi kutufunga. Yaani uwe na timu kweli kweli ya kutufunga. Yaani uwe na timu.
Unasema kwa nini tarehe 15 sasa?
Uwe na timu. Nakwambiaje? Huyo anayesema tarehe 15 mwenyewe anahitaji huko akikaa chini anasema lakini wale. Mimi ndio nakwambia. Yeye anajitamba huko kwa sababu anasikia wanaume wamesema wache. Ndio maana anatamba. Lakini siku akimsikia mwanaume huko uwanjani, kelele zote zinakaa fyu fyu.
Godi, kuna
Na hiyo nakupa ni kwa sababu wanajua sisi tuna timu kweli. Sisi uwanjani mlete refa yote. Mimi nakwambia dabi ya tarehe 8 mwezi wa 3. Dabi ya tarehe 8 mwezi wa 3. Kilichofanya ile dabi watu waikimbie. Watu walimuona Arajiga kanyooka. Hawezi kwenda kwa pambeleko, akaona kwa sababu Arajiga hataki achezeshe mechi zao.
Godi
Na Arajiga akichezesha mechi zao, Arajiga asikilizi masuala mengine, Arajiga ananyoosha tu. Kama ana Singida ile zote tatu zile anafunika. Nti kadi. Ti kadi. Arajiga anampa Ibrahim Bacca kadi dakika 15.
Mechi zidi Azam.
Na Azam, Yanga na Azam. Oya, wewe Baka umefanya faulo ready.
Mapema tu.
Aongei na mtu. Na sisi wenyewe tumekaa majukwani tukasema ile red beki wa mwisho unataka apewe nini? Lakini ndugu zetu wakifikiria, kuna siku beki wa Simba kamdaka Prince Dube, kamdaka hivi kwenye ile mechi anakufa ile. Kamng'ang'ania, kaenda naye Dube mpaka chini, Dube anaenda kuscore goli. Lakini refa yule Ramadhani Kayoko alifumba macho hivi akaminya, akasema nikiwapa Simba umeme hapa ugomvi. Lakini Arajiga ile amezi mate, anakuja anakupa. Na ndio maana hata hawa unawaona wengine wanalalamika lalamika. Unamuona huyu mwanaume huyu?
Beida.
Unamuona huyu mwanaume huyu? Umecheza faulu ya kwanza yellow, umecheza faulu ya pili yellow nyingine umeme. Unajua kwa nini? Hao ndio marefa kafu wanavyofundishwa, simamia sheria 17 za soka.
Kanuni.
Usiogope timu hii ikizingua, usiogope, malizana nayo.
Godi, wanasema kwenye vile vilabu vitano ambavyo vimepeleka malalamiko, wengi wanasema ni zile timu ambazo zina udhamini wa GSM.
Timu ambazo ni nyingi ambazo zimeonewa sio zenye udhamini wa GSM.
Watu wamelileti mechi.
Ni nyingi. Kwani Kolo anadhaminiwa na GSM, mbona analalamika na kafu? Kolo anadhaminiwa na GSM. Kao niambie, Dunduka anadhaminiwa na GSM, mbona analalamika na Badeni kwamba sio refa?
Kule adhaminiwe. Wamekuja kwenye ligi.
Sana acholalamika kuhusu Badeni nini? Alafu matatizo yenu mnasema, oh, refa ana matatizo ya kibinadamu. Huyu jini. Huyu jini nauliza, huyu jini? Kama marefa yenu kwenye ligi yenu wana matatizo ya kibinadamu, huyu jini au huyu zombi?
Godi, kwenye hizi timu tano ambazo wanasema, wewe unasemaje? Ambazo wanasema wana udhamini wa GSM.
Hizo ni timu ambazo zimeonewa na wana haki ya kulalamika.
Ni kweli hizi timu tukizitaja mfano Dodoma Jiji, Mashujaa au Mwendi Away.
Dodoma Jiji na Simba, mtu kapiga tackling kwenye boksi kachukua mali. Shabalala kaanguka chini, refa kaja kafunika dakika 90 mjomba hiyo. Watu wanaondoka nyau nyau, Simba kaondoka na goli 1-0. Dodoma silalamiki, utakalamikeje sasa?
Namungo FC, Ruangwa.
Penalty, mtu hapo red card. Red card, red card. Alafu zinakuja zinafutwa baada ya mechi. Uwe mtu utaki alalamike.
Mashujaa FC au Mwendi Away.
Goli dakika 155 Kigoma. Kisa jua limechelewa kuzama, lakini Kigoma jua lingekuwa linazama mapema, ile mechi ilikuwa ishaisha.
Kigoma jua linachelewa kuzama. Yule striker wao Dese Mukwala kaja kufunga goli dakika 157.
Dese Mukwala.
Umenielewa? Mashujaa anashindwa kulalamika. Haya, kaja hapa KMC.
KMC.
Kaja kufungua goli gani ile?
Kwa hiyo wana haki ya kulalamika. Wanasema
Kapiga goli zuri. Yeye kaja kufungwa magoli ya mchongo na midakika kibao. Utaka silalamike?
Wanasema eti ni timu zina GSM ndio maana.
Sio kweli, ni timu ambazo zimeonyesha uwanjani halafu zimenyimwa matokeo. Yaani walistahili kushinda mechi, wengine walistahili kupata matokeo ya draw, wamenyimwa. Leo hii baadhi ya timu hazijafuzu michuano ya kafu kwa sababu wamenyimwa fursa ya kuchukua matokeo yao mazuri. Kuna timu zimeenda kushika nafasi za kukaribia na kushuka daraja. Hawakustahili kuwa huko kwa sababu walikuwa wanatakiwa wapate matokeo mazuri, wamenyimwa fursa hiyo na waamuzi.
Kwa hiyo
Wana haki ya kulalamika na mimi naungana nao. Wasicheze hiyo michezo. Wasicheze.
Kwa hiyo Godi, kuna mtu anaandaliwa kuwa bingwa.
Wewe uone hivi hivi watakaohadisiwe hivi, wewe nikuulize. Misri National Ahly kachukua ubingwa wa ligi ya Misri. Kuna mechi hajacheza moja. Pointi alipewa Zamalek. Lakini kombe kapewa. Wewe uone kama mtu aliandaliwa kwa bingwa?
Na huku Zamalek na huku Pyramid naye kashatangaza kuwa ni champion.
Wewe uone kama ule mtu aliandaliwa kwa bingwa?
Kwa hiyo unawaambiaje kwenye mamlaka ya soka hapa nchini, TFF na bodi ya ligi?
Yaani babu, mpira wa Afrika kuna muda stress wewe. Mpira huu wa Kiafrika Afrika huu stress, yani kuna muda mpaka unatamani yani sijui aje malaika aje usimame mpira, sijui aje nani. Kwa nini inakuwa hivi babu? Mboni boli Ulaya tunaangalia na maisha yanaenda vizuri tu ya soka. Leicester anakuwa bingwa Uingereza, unafikiri Manchester timu ndogo? Leicester City anakuwa bingwa Uingereza, unafikiri Arsenal anafurahia? Lakini wamesema mwenye haki anastahili kuchukua ndoo achukue.
Wewe unaambiaje bodi ya ligi na TFF?
Kama wamewashinda waondoke tu.